Bwana, hapa ni kituo cha ideolojia nje kabisa ya geti la kwanza kabla ya kuingia katika hifadhi ya Ngorongoro, na kama ambavyo unaona hapa nyuma kuna jengo kubwa kabisa ambalo limewekwa kwa ajili ya mipango yote ambayo inaendelea, lakini pia kuna makumbusho humu ndani. Ukishafika hapa geti la kwanza tu ndio hilo ambalo unakutana nalo. Unaingia humu ndani kama unataka kufanya utalii wa ndani unaanzia hapo kwenye makumbusho, lakini pia kuna utaratibu mwingine ambao unaendelea katika eneo hili. Na kama ambavyo unaona mnyama yuko hapa, burudani ya mnyama hapo nyuma unaisikia, lakini hawa ni baadhi ya mashabiki ambao tumetoka nao nyumbani Dar es Salaam, wamekuja katika shughuli nzima hii ya leo. Bwana, mimi naomba mambo yakae vizuri. Naomba mimi nianze kukaa chini. Naomba nianze kukaa chini. Afu nakuja juu. Bwana, hapo takuwa unanipata vizuri hapo. Tuangalie mzee wangu, samani kidogo unanizuia hapo. Samani kidogo unanizuia. Bwana, kama kawaida.
Vipi?
Angalia mbele, unaitwa nani kaka?
Kama kawaida. Naitwa Musa Barugo.
Musa, tumetoka wote da?
Tumetoka wote Dar es Salaam ya.
Haya, tuambie mpaka sasa hivi, jana hadi leo, vitu gani ambavyo vimekuvutia na vitu gani unatamani kwenda kuviona ndani Ngorongoro?
Yaani kiukweli la kwanza mlivutia mapokezi ya wana Karatu, tumepokelewa vizuri sana. Na hapa nilipo kabisa namu yangu kubwa sasa hivi kwenda kumuona bwana mnyama.
Mnyama mwenzetu?
Mnyama mwenzetu.
Au sio?
Na kingine hapa yani kinachonitia hamasa kwenda kwenye uzinduzi wa jezi.
Uzinduzi wa jezi. Au sio?
Naam kabisa.
Haina noma. Simon, mambo vipi?
Kama kawaida.
Simon wewe kidali bure tu. Kibadidichi kidogo tumevaa koti.
Hapana, nguo zote jana nilichafua kwa furaha niliyokuwa nayo kwa sababu hizi safari kama hizi unazipata Simba Sport Club pekee bwana. Kwa sababu kwa uwezo wangu pekee, nisiwe mnafiki, nisiwe muongo. Kukanyaga huku baba, labda yani ni ngumu sana ni kufika huku. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, Simba Sport Club imeniwezesha kunifikisha eneo ambalo sikutarajia kama naweza kuja kufika, lakini leo nimefikishwa na Simba Sport Club. Nimefurahi sana, hakika tumeenjoy, safari imekuwa nzuri mpaka tunaenda sasa kuonana na rafiki yetu na ndugu yetu kabisa yule Simba mwenyewe. Tunaenda kukipiga mechi ya kirafiki.
Haya, ngoja nisimame, ngoja nisimame. Ngoja nisimame, ngoja. Tulia, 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 tulia. Simba! Simba! Unazuia sasa hapo utaonekana vipi? Mambo vipi?
Mambo poa.
Mambo mazuri. Haya, tuambie nini unatamani kwenda kukiona Ngorongoro?
Natamani kwenda kumuona Simba mwenzangu ambaye wa kwanza yeye kuzaliwa, pili mimi kwenye familia.
Yeye wa kwanza, Sawa.
wa pili mimi kuzaliwa.
Na wewe mamangu hapa?
Mimi mwenyewe natamani kwenda kumuona Simba.
Kumuona Simba? Au sio?
Ndio.
Basi tu hilo tu. Na wewe mamangu mwingine?
Mimi na furaha kwenda kumuona Simba. Pia ni mara yangu ya kwanza kufika Ngorongoro. Kwani na furaha sana.
Sawa, Kinyago Tabata.
Nahitaji kwenda kuona uzi wa mnyama mkali Simba Sports Club. Kwa mvuto huu naamini tutakuwa tutaona jezi kali na pia uzinduzi wa wiki ya Simba utakuwa hauna mfano.
Basi Kinyago. Bwana mzee kujichora tumalizie. Unatamani kuona nini?
Natamani kuona vitu vyote muhimu ambavyo vimeandaliwa kwenye siku ya Ngorongoro.
Bas. Haya, unatamani kuona nini?
Bwana, kwa majina Natamani kuona wanyama wote ila kwa majina naitwa Dumbia.
nani unatamani kuona nini? Sawa. Mama
Mimi nataka jamani, mimi leo nafurahi kwenda kumuona Simba tu. Nia yangu nimuone Simba tu basi.
Haya, bwana, nadhani tumesikia na